Me. See how you set me free. You were the living God. There's no one like you.
Ndiyo, wapendwa watazamaji, ninaendelea na somo katika hatua yake ya pili, kipengele chake cha pili. Kipengele hichi inaenda kufunua wazi jinsi gani shetani anavyotumika na nafsi za wanadamu. Kwa hiyo dalili hizi ukizisikia ama ukiziona kwa mtu usipuzie, kwa sababu shetani huwa anatumia vitu vidogo ambavyo unaweza kupuzia wewe, lakini nguvu zake zinakaa katika vitu hivyo. Uvivu, mwanadamu anaweza kuwa mvivu, lakini uvivu uliopitiliza mpaka unaona kabisa, unaona mtu huyu ni mvivu kabisa, inatokana na uchawi huo, kwa sababu mwili wa mtu huo unakuwa unatumika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anakuwa anachoka wakati wote, anahisi mwili wake unalegea wakati wote. Namba mbili, uchafu. Kwa uchafu ni connection kubwa sana ya uchawi, ya kuzimu, kwa sababu mlango wa kuzimu mara nyingi wanatumia vyoo, mahali pachafu ndio mahali ambapo wachawi wanatumia kama maeneo yao ya kufanyia biashara ama mikutano yao kwenye madampo na kadhalika. Akilala huwa haamki kwa sababu akili yake, nafsi yake inatumikishwa, anakuwa anatumika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akiamka asubuhi huwa anahisi mwili wake unauma sana, na pia tena anaamka chelewa, kwa sababu akili, ufahamu, kila kitu kinatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wanalima mashamba, wengine wanalisha ng'ombe, wengine wanafanya kazi ngumu ngumu ambayo katika ulimwengu huu hauwezi ukafanya, lakini nafsi yako inakuwa inafanishwa kazi hizo. Ni wambea sana. Kwa nini ni wambea? Kwa sababu macho ya mchawi anayetumikishwa ni makamera, ni kamera, na masikio yake ni inarekodi sauti. Kwa hiyo mchawi huyo shetani huwa anamwekea shauku ya kutaka kujua kila kitu, kwa sababu shetani hayuko kila mahali, Mungu yupo kila mahali. Kwa hiyo shetani atajuaje taarifa ya watu? Kwa hiyo ni kupitia wachawi hao. Kwa hiyo huyo mtu anapojua mambo yako, anapolala usiku, kwenye kichwa chake huwa kuna memory card ambayo inawekwa kiuchawi. Kwa hiyo anapotazama kwa macho yake, macho yake huwa inaona, inarekodi matukio ya maisha ya watu. Kwa hiyo kuzimu wanakuwa wanaona kila unachofanya. Ndio maana wakati mwingine unapofanya mambo yako, nyamaza kimya, tulia. Unapoota ndoto nzuri, tulia. Ambia mtumishi wa Mungu kama Mungu akikuelekeza kwenda kwake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa hiyo mtu anakuwa ni mbea sana, anataka kujua mshahara wa mume wako, anataka kujua kazi yako, anataka kujua kila kitu, na anapojua unashangaa mambo yako nakuwa hayaendi sawa. Kukojoa kitandani akiwa ni mtu mzima. Kwa hiyo unaona mtu mzima kabisa miaka 22, miaka 23, wengine mpaka miaka 30 anakojoa kitandani. Kwa hiyo sio jambo la kawaida. Hata mchana unashangaa mtu analala kwenye sofa anakojoa. Hiyo ni dalili za mchawi anayetumikishwa. Kwa hiyo uchawi huo ni mbaya sana, na huwa wanapata maumivu sana ya kichwa. Ni mbaya sana kwa sababu utajikuta jehanamu pasipo kujua. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka ni kufungukie zaidi ya kwamba uchawi huo ni uchawi unaofanya kazi katika maisha ya binadamu, na shetani anajitukuza katika maisha ya binadamu, anatumia nafsi hizi dhaifu kwa kuweza kujifanya yeye hawe kila mahali, kwa kuwa mahali palipo huyo mchawi asiyejitambua, na shetani naye pia yuko mahali pale pale. Kwa hiyo mpendwa, hebu uwe makini sana kuona dalili hizi. Utapiga namba ya simu, nitakufanyia maombi. Mungu amenituma kufungua watu. Mungu amenituma kukomboa watu waliokamatwa na kufungwa. Yamkini dalili hizi mwanao anazo na ama ndugu yako. Kwa hiyo unashindwa kujua ni kitu gani kinaendelea kwake, na kuhakikishia kwamba ni uchawi ambao hajitambui. Utajikuta watu wanakuchukia, unajikuta watu wanasema ni mchawi kwa sababu wanachukua sura yako wanaroga nayo, wanafanya vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo unajikuta hauna amani kabisa katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, Popote ulipo, nataka nikufanyie maombi kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninamwombea dada yule, namwombea mama yule, popote walipo, haijalishi umbali, sio kikwazo. Kila roho ya uchawi wa kutumikishwa ninavunja sahihi na majira kama haya. Rimere sayamande sole prile mene kantule pari sayamande. Baba, katika jina la Yesu naachilia wokovu katawale kwa kila mmoja.